Welcome back. Top political leaders from across the political divide continue to traverse the country, wooing voters to their side ahead of the 2022 general election. Deputy President William Ruto began his three-day tour in Gusii, while ODM leader Raila Odinga started a three-day tour of northern Kenya. ANC party leader Musalia Mudavadi took his brigade to Buruburu Redeemed Gospel Church in Nairobi. Elvis Kosgei reports.
Deputy President William Ruto led national and local leaders to Kisii County in a bid to woo voters ahead of 2022 general election. Speaking at Deliverance Church in Kisii County, Ruto defended his bottom-up economic model, widely faulted by his opponents. According to Ruto, the model will cure joblessness and give youth opportunities.
Mungu huinua wanyonge kutoka mavumbini, na huyo Mungu humfanya fukara na maskini wakaketi meza moja na wafalme. And that is the basis of what we are discussing, that it is possible for us to lift the jobless, to lift the people with small businesses, and we can all move together without leaving anybody behind.
Ruto held several stopovers in Kisii County, where he prevailed upon youth to register as voters in large numbers in order to take part in the next year's general election.
Kila kijana ajitokeze, wale hawana kadi ya kura wajitokeze, ndio waweze kuamua serikali ijayo, serikali ambayo inajali kazi ya vijana kwanza kabla ya mambo ya wadosi.
ANC, uchumi bora.
Elsewhere, ANC party leader Musalia Mudavadi was at Redeemed Gospel Church in Nairobi's Buruburu area. He maintained that the next president will be determined by the masses through the ballot box and not endorsements from individuals.
Greatest endorsement for any politician, and I repeat, the greatest endorsement for any politician is when the voter has cast his or her vote and has decided that they want you to serve them. That is the endorsement in a democratic process.
The ANC party boss and 2022 presidential hopeful downplayed endorsements of individuals by interested parties.
Nimesema endorsement kubwa ni endorsement ya kura kwa debe. Tunaelewana? Haya mengine yote ni mapendekezo ya watu, lakini kile kitahesabiwa hakitakuwa endorsements ama matamshi ya watu. Kile kitahesabiwa ni kura ambayo imefika kwa debe.
Kuja hapa Garissa nikiwa waziri wa barabara na ujenzi.
Meanwhile, former Prime Minister and ODM leader Raila Odinga arrived in Garissa town this evening. Raila will be meeting regional leaders for consultations. The engagement is part of his Azimio la Umoja agenda that he has been conducting countrywide.
Tunajua ya kwamba mmekuwa na shida mingi zaidi. Tunajua mambo ya COVID imepiga nyinyi hapa. Tunajua mambo ya drought, mambo ya ukame vile vile mmeleta shida mingi hapa zaidi. Tunajua vile mifugo zimekuwa zinakufa kwa sababu ya ukosefu ya maji. Tunajua shida ya kiuchumi
Raila assured residents of northern Kenya that he will transform the region. Leaders from northeastern counties of Wajir, Garissa, Isiolo, Mandera and Marsabit are expected to throw their weight behind ODM leader Raila Odinga's 2022 presidential bid.
ya LAPSSET ya Lamu inakuja tayari kupitia hapa mpaka Isiolo mpaka Addis Ababa. Hapa inaweza kuwa kiini ya uchumi wetu kwa upande ya mfugo. Tunataka KDF iwe inanunua ng'ombe na nyama kutoka hapa. Tunataka kujenga kichinjio mzuri pande hii, ili nyama mingi inatoka hapa inaenda Nairobi, zingine zinachukuliwa na ndege naenda mpaka kule Saudia, kule Dubai.
Katika Middle East, sawa sawa.
The political activities have heightened, coming at a time when the IEBC is rolling out voters' registration. Elvis Kosgei, KTN News.
Let's turn our attention to the coast now.